Ikawa nikakaakaa pale, sina kazi, sina nini. Nikaambia pastor, unaweza nisaidia pesa hata kama ni kuanzisha tu, hata kuuza tu kidheri, ninunue tu mahindi nipike kidheri nipelekee watu ya mjengo. Pastor akakubali, akanisaidia pesa. Na nashukuru sana pastor, alikuwa na roho mzuri, akakubali haraka akanisaidia pesa. Kwa sababu sasa mimi venye nilimuelezea hiyo shida, akaona sasa kweli wacha tu nimsaidie kwa sababu hakuna venye atafanya. Akanisaidia pesa, nikaenda nikanunua mahindi, nikanunua maharagwe, nikakuja nikapika kidheri nikapeleka kwa mjengo. Wakati nipeleka kile chakula kwa mjengo, kufika kwa mjengo, watu wanataka wakule chakula, wakule plus mimi mwenyewe tena. Nisipofanya hivyo hawatakula hiyo chakula. Kwanza foreman mwenyewe ananiambia mimi nataka ukuwe rafiki, ukuwe bibi yangu ndio utauza hapa chakula. La sivyo hautauza hapa chakula. Wenye kuuza chakula ni wengi. Naweza tafuta wengine wakuja wakauza. Katika harakati ya kujishikilia pale ibidi nikubali mambo yake tena ili niuze chakula. Nikauza uza pale chakula wiki moja, wiki mbili. Ikawa kazi inaenda tu vizuri. Sasa siku moja nikakuja na hiyo chakula. Anza kuuza pale. Mtu wa mjengo tu hapo mwenye anafanya tu kazi pale akatokea kwa kuja akaniongelesha. Kumbe foreman naye alikuwa amesimama mahali ameniangalia. Sasa wakati alianza kuniongelesha huyu jamaa akakuja. Akashika huyu jamaa na akaanza kumpiga. Baadaye alimpiga vibaya sana juu yangu. Akampiga na mawe, akamwambia nisikuone kwa kazi hapa tena siku nyingine. Hivyo ndio alienda. Sasa nikaenda kwa nyumba nikawaza. Kesho yake tena nikaleta chakula. Hiyo wiki tu nikaleta chakula, lakini nikafika mahali nikawaza nikasema sasa kama hii ndio sasa, hata kama ni kwa mjengo wenyewe nimesema nipeleke chakula na hii ndio inaenda kufanyika, watu wanapigana kwa sababu yangu. Sasa in case wangenipiga sasa mimi mwenyewe. Yaani nikawaza hivyo, wangenipiga sasa mimi mwenyewe. Unajua mtu anaweza ona huyu ndiye analeta shida, wacha tumupige, tumuumize atoke. Alafu watu waendelee kufanya kazi. Yaani hiyo kitu ilinisumbua sana, siku moja sikulala. Sasa ningeumiza mimi mwenyewe nipigwe hivyo nikufe. Watu wangu hawajulikani. Nimeacha watoto wako nyumbani. Mimi ndio mama, mimi ndio baba. Nitafanya nini? Ilibidi tena niache hiyo kazi. Sikuacha hiyo kazi ya kidheri, lakini niliacha kuenda kwa mjengo huko. Kaacha kuenda huko kwa mjengo, nikatafuta tu place tuko Kibera, nikaanza kupika kidheri nikiweka kwa barabara. Ili mtu akipita akule, wenye wanaenda kazi asubuhi mapema wakule, na wenye wameshinda hapo mchana nao wakule, kuna wenye wananunua wakunywa na chai nini hivyo lunch. Nikaanza kuuza pale. Sasa ikafika wakati nyumbani nao wakanisisitiza, wakaniambia niende nichukue watoto. Shemeji yangu sasa. Kazi imekuwa ngumu sasa. Katika harakati nilikuwa nafanya hiyo kazi ya bar, nilikuwa natuma pesa at least. Sasa wakati nilikuja nikaanza kufanya kazi ya kidheri, pesa ikawa chini, natuma pesa kidogo. Sasa shemeji yangu akaniambia hapana, wewe kuja chukua watoto yako. Ilibidi sasa niendee watoto. Nikaendea watoto, nikakuja. Sasa hapo nimepata patako pesa nikachukua nyumba. Nikaendea watoto. Hao watoto wenye walikuja kujikaza tu, nikawaingiza shule, nikalipa, nikaanza kulipa nyumba. Ikafika mahali hiyo kazi ikaisha. Yaani sasa ni ile mtegemea tu hiyo kidheri ukule ndani, ulipe nyumba, watoto wasome. Sasa hiyo kazi ikakuja tukakula pesa yote ikaisha. Kwa kanisa naye nilikuwa naendelea kuenda. Naambia tu Mungu anisaidie. Kwa yale yote nimefanya, Mungu anisamee. Hiyo kazi ikaisha. Sasa kazi venye iliisha, nikashindwa nitafanya aje. Watoto wakasoma, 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 wakafika mahali sasa ni kufukuza watoto shule, watoto wanafukuzwa, wanakaa nyumbani siku kadhaa, mimi narudisha watoto shule. Nataka school fees. Watoto wanakuja na warudisha. Wa nyumba naye akafika mahali anadai. Imekuja ikafika mahali watoto wakafukuzwa kabisa, akasema watoto wasiende shule. Nikakaa na watoto kwa nyumba, nimekaa na watoto kwa nyumba. Hii mwaka tangu ianze watoto hawajaingia shule. Niko tu nao kwa nyumba. Nyumba nayo ikakuja ikafungwa. Kaona sasa hapa sasa tena imenifikia yale yale. Nyumba ikafungwa, nilikuwa nadaiwa pesa renti ya 9,000.